Jana Karen Nyamu alikuja akasema ati vile opposition wamekwanga wakijiabduct, ati mpaka history ya Albert Ojwang ni possible that opposition ndio wale wenye walimuabduct na wanajua kitu yenye ili happen. Sasa unajua ukisikiza nominated senator akibonga hivyo unaweza kaa unashangaaje, kwani opposition wako na cells or like wako na white blood cells, but hizo simu zao za kuji, okay, achana kwa kapart si important. Like una get kitu Karen Nyamu alisema. So hiyo vile alisema hivyo, watu wamekwanga wakimwambia ngati Karenzo, wewe unafaa uchunge mazee, siku moja utakuja kuregret, sababu wewe umeenda mbali, kiburi imepanda ama ni namna gani wewe mpaka unaanza kumock mtu mwenye amegenya na familia yake pia. Sasa leo Karen Nyamu amekuja ku apologize, na Karen Nyamu amekuwa anasema aje, mazee, mimi si apologizingi mara mingi sababu mimi ni human, na as a human niko na room ya kukuwa na make mistakes. Aya, huyo ni Karen Nyamu anasema hivyo. Akiingia hiyo paragraph ingine juu sana ipanga kiaya, akiingia paragraph ingine anasema ati si wote tunajua that opposition wako na hiyo capability. Sasa nashangaa huyu mtu mwenye ana apologize mbona bado analeta story yenye ilifanya watu wamkasirikie tena kwa apology yake. Sasa anafaa tena andike apology ingine bila ipati ya watu kujiabduct. Aya, but tuendelee. Anasema ati nyinyi mnajua kitu yenye opposition wanaweza taka kufanya na kesi kama hiyo, kupaint the government in bad light. Na nipata. Sasa Karen anasema ati mi before nibonge, mi kusema ukweli sikuwa nimesikiza statement ya Kanja. So unajua jana Kanja alienda pale hivyo Central Police wakikuwa na stero kwa history hiyo, sasa ni Eliud Lagat hapo hivyo akapatiana version yake ya oh, vile Albert alijigongesha kichwa. So hapo hivyo ndio pale penye Karen Nyamu akaamini akasema ndio huyu Kanja sasa ameongea ukweli, unanipata? Na hapo hivyo ndio penye Karen Nyamu akapata kuamini hiyo story. Sasa vile Karen ameamini hiyo story, anasemaje that Mr. President, unapoonyesha hii nchi that life is very very important, heads must roll. Hiyo ndio ile jina yenye Karen Nyamu mazee ametumia. Usikisa kwanza, Karenzo anasema ati ile speed yenye Ong'ondo Were aliinvestigatiwa nayo ndio ile yenye Ojwang kifo yake inafaa kuinvestigatiwa nayo. Na kwanza sasa Karen anamalizia anasema as a parent mazee, pole sana kwa family, pole sana kwa familia Ojwang, pole sana kwa mzae wake as a mother. Wanga ni mbaya. Karenzo, namna gani jo?